Rayvanny alimwombeaje Mbosso kijanja ili kuweza kupenya penya?
Ndo tulikoishia.
Mm.
Rayvanny aliniambia kabisa kwamba mkubwa, unajua
Mm.
group la Yamoto lishakufa,
Ndio.
Mm.
lakini wengine wote wanaweza wakajishikia kwa sababu kila mtu kapata mtu wa kumshikia,
Ndio.
Mm.
lakini Mbosso bado hajapata mtu.
Ndio.
Mimi nafikiria kule nilipokuwepo,
Mm.
Mawazo yake sasa.
kule nilipokuwepo
Mm.
Yes.
pana mfaa Mbosso.
Safi.
Hiyo alizungumza na kwa wasanii wa Tanzania
Ehe.
Ndio.
Yeah.
Mm.
mpaka wakukubali
Yes.
Ndio.
wakupeleke kwa tajiri yake, unajua anakuuzia connection.
Yake hiyo.
Ndio manake.
Yes.
Ni kweli Baba Levo.
Hey. Wala hiyo so.
Huwa haitolewi hiyo.
Hiyo itolewe.
Yaani kwa kifupi ni kwamba kila mtu anajipigania yeye mwenyewe.
Inakuwa
Anaweza akakuona huyu ana kipaji, akija hapa sija akachukua upepo wangu akanivurugia nikashindwa kwenda.
Anakuzibia.
Kwa hiyo ina maana
Sasa mimi kwa sababu kuna vitu vingine lazima tuongee, tunavyoongea tuongee kwenye kama nilivyosema kwenye roho.
yes.
Ndio.
Mimi nikamwambia sikiliza.
Ndio.
Hilo nilimwambia Rayvanny.
Mm.
Huku kwenye Yamoto mimi ndo niliwatengeneza mpaka imefikia hapa.
Yes.
Ndio.
Inawezekana kwa misemo inayosemwa katika hizi media zingine nimewakosea.
Mm. Ndio.
Mm.
Sasa kule ndo niko mimi kwa Nasibu.
Mm.
Si ndo tunaenda kumkosea zaidi vizuri.
Sasa sikaruka huku, atakuwa kakanyaga huku.
Anakutana tena.
Eh.
Akanambia mkubwa, wewe unajua game hii kuna vineno tuviliingizana ingizana.
Ndio.
Yes.
Eh.
Naona na safari ilikuwa ya nini? Nakumbuka ya Uarabuni.
Mm.
Yeah.
Okay.
Kama sio Uarabuni, Sweden walikwenda vijana wao.
Mm.
Huko ndo kidogo kulitokea tokea huyo shetani aloumbwa huko.
Shetani alianzia kazi kule.
Huko.
Mm.
Akasema mna mkubwa, hakuna mtu asiyojua wewe umuhimu wako.
Yes.
Mm.
Sema kuna watu wanataka kujilazimisha wawe wakubwa zaidi yako.
Yeah.
Eh.
Kwa hiyo mimi nachokiomba huyu tumwombee kule. Boss Tale anaogopa kukwambia.
Mm.
Anasema wazi kabisa.
Aliniambia Rayvanny.
Eh.
Aliniambia Rayvanny. Nikamwambia sasa Tale akisema anaogopa mimi tena maana yake sasa mbona tunafanya kazi pamoja?
Eh, mnafanya kazi miaka yote pamoja.
Na jambo lenyewe dogo hili.
Eh.
Sasa siku Nasibu na yeye kuniambia mimi anaogopa.
Eh, eh. Elekea Mkubwa Fella una ukali fulani hivi.
Mkubwa
Mm.
Mkubwa kanyooka.
mimi nimenyooka bwana. Mimi nimenyooka.
Mkubwa amenyooka.
Msimamo.
Eh.
Na hawataki kusikia majibu tofauti na
Mm.
Maana nikisema Nasibu saa nyingine kuna watu walikuwa wajui nasema Diamond.
wanayofikiria.
Yeah.
Eh.
Diamond akawa naye anaogopa.
Eh.
Mm.
Unaona? Mimi siku nikaja.
Mm.
Tukakaa ofisini, nakumbuka tuko Sinza kule. Mkubwa tulimwalika jamaa mmoja wa radio fulani,
Mm.
Ndio.
naye tulimuita mkubwa mkubwa hivi.
Mm.
Mhm.
Wakawa wanatafuta jinsi gani watanambia.
Yaani wamemwalika bila wewe kufahamu.
Yule bila mimi kufahamu, lakini tumeambiwa wote twende pale.
Eh.
Bwana njoo tukutane ofisini hivi.
Kuna kikao kidogo.
Kuna kikao.
Eh.
Mimi nikafika pale. Nikaona kuna nini?
Unaona kama umeandaliwa mazingira.
Mbona kikao chenye hichi mimi sikijui?
Ajenda uzijui.
Naam.
Eh.
Wakaniambia bwana mkubwa, bwana hapa kuna kikao.
Mm.
Nasibu kwanza akaanza kujifanya anaonyesha ma video ya alotutumia nani Good Father.
Mm.
Mbona uzo utaratibu wote unanitumiaga tu kwenye WhatsApp mimi?
Naona tunaishi.
Naziona hizi.
Kukiwa na mkutano mkubwa ndo unaniambia bwana leo kuna mkutano mkubwa nakuja.
Mm.
Lakini leo mpaka kuja kuonyeshwa video na kuja kuonyeshwa ofisini. Ngoja tu haya.
Mm.
Ngoja tuone.
Maana hata nyimbo ananitumia kwenye WhatsApp, yeye mkubwa vipi tu inatoka hiyo inaenda, namwambia bwana inaenda au haiendi hiyo.
Yeah. Yes.
Unajua kuna nyimbo zingine za Nasibu tunasema ziendi na ziendi kweli.
As in, yes.
Ndio.
Na hazitoki.
Naziendi Na najua.
As it talk.
Hiyo nimeipenda sana.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo tukaendelea, mwisho wa siku naona bwana mkubwa, bwana sisi tulivyoona sisi tunajua kufanya biashara.
Vile vidole huwa vinasimamaga hivi kwenye meza.
Tena ameshika hivi unajua. Nakumbuka. Biashara vipi?
Eh.
Sisi tumeona ujue yule Mbosso atapata tabu. Wenzake wote wana nafasi.
Tabu tena.
Wewe unaonaje?
Mm.
Nikamwambia nyinyi mnaonaje?
Ukarudishia mpira.
Nyinyi mnaonaje?
Mm.
Sisi tulichoona amejifanya anachukua peni Diamond anaandika andika eti.
Anaandika andika.
Unajua kutoka hapa kufika hapa ni tabu sana.
Mm.
Lakini kutoka hapa kuja hapa sio tabu.
Naam.
Alafu na tukiangalia kuna mzizi wako, kuna mzizi wa Salamu, kuna mzizi wa Tale. Na nikiwa na mimi mwenyewe, huyu atakuwa mkubwa.
Ndio.
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.